Baba Askofu anatuomba waamini wote jimboni Iringa kuombea mchakato wa mtumishi wa Mungu Francesco Cagliero ambaye mchakato wa kutangazwa mwenye heri unaendelea. Alikuwa kiongozi wa kitume wa Iringa mwaka 1922 mpaka mwaka 1935 kabla ya kuzaliwa jimbo mwaka 1953. Katika kipindi cha uongozi wake huo amefanya mambo mengi ikiwa ni pamoja na kuanzisha shirika la masista wa misionari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Ni tangazo maalum linalohusiana na kuanza mchakato rasmi wa kumtangaza, kuelekea safari ya kumtangaza mtakatifu huyo Monsignor Francesco Cagliero. Kabla ya jimbo la Iringa kuwa jimbo kama ilivyo sasa, lilikuwa linaongozwa na kiongozi ambaye mmoja kati ya viongozi waliopita alikuwa ni huyu ambaye alikuwa mwakilishi na ametumwa na Mama Mtakatifu aiongoze Iringa kuanzia mwaka 1922 mpaka mwaka 1935. Kwa kuanzia mwaka 1953 Iringa ndio ilikuwa jimbo rasmi na ikaanza kuwa na askofu. Askofu wa kwanza alikuwa ni Attilio Beltramino ambaye alikuwa Muitaliano, na askofu wa kwanza mzalendo alikuwa nani? Mario Mkurunde, sio jamani? Sasa huyu kiongozi ambaye alipita huko wakati kabla alijawa jimbo kati ya mwaka huo 1922 mpaka 35, jimbo limeanzisha mchakato wa kuelekea safari ya kumtangaza mtakatifu. Lakini kabla ya kufikia hatua ya utakatifu, unapoanza tu mchakato, huyu muamini anaanza kuitwa mtumishi wa Mungu. Kwa sasa ni mtumishi wa Mungu Francesco Cagliero.
Ni hakika tutakuwa ni watakatifu mbinguni. Tutende matendo mema tupate utakatifu, tupate kufika mbinguni. Kwa imani tutashinda na kwa matumaini tutafika, na kwa mapendo tutaweza, kwa msaada wa Yesu Kristo. Kwa imani tutashinda na kwa matumaini tutafika, na kwa mapendo tutaweza, kwa msaada wa Yesu Kristo. Tukitenda matendo mema ya kumpendeza Mungu Baba, ni hakika tutakuwa ni watakatifu mbinguni. Tukitenda matendo mema ya kumpendeza Mungu Baba, ni hakika tutakuwa ni watakatifu mbinguni. Mbinguni ni la furaha tele na hakuna njaa, kiu wala shida yoyote ile. Kwa imani tutashinda na kwa matumaini tutafika, na kwa mapendo tutaweza, kwa msaada wa Yesu Kristo. Kwa imani tutashinda na kwa matumaini tutafika,